Karibu sana D Beats mzee.
Asante sana.
Hai.
Eh.
Sikutishi lakini hii this is D Beats man, sikutishi lakini.
Yeah.
Mambo yanasemaje mwanangu?
Fresh kabisa.
Naona mcheni fulani hivi nini kama Jay-Z mwanangu.
Ah, mambo ya mbele hayo.
Au sio? Ni lazima wasanii muwe na vitu kidogo nini iwe kwa ajili ya kujiweka kisanaa. Ndio tofauti na watu wengine.
Yaani hiyo ni lazima kwa sababu muda mwingine cheni hizi zinavutia nazo. Zinafaa zikuonyeshe kwa wewe ni msanii kweli.
Inakutofautisha kati yako na watu wengine, au sio?
Yeah.
Sijaona sapileti nini sikioni hapo nini?
Ah, zipo sema si unajua tena muziki upunguze. Joto kali.
Lakini zipo, au sio?
Zipo.
Sawa, wewe historia yako ya muziki ikoje? Yaani una muda gani kwenye game?
Ya, mimi muziki special yani nimeanza 2017 nilipomaliza sekondari. Pale tukapambana, nilikuwa na kikundi nyumbani kilikuwa kinaitwa Chiwecho.
Nyumbani wapi hiyo?
Kilosa huko.
Ai ai.
Ya, sasa ipo kwa kinaitwa nani Chiwecho kile. Tukapambana kapambana, kuna mshikaji atuambia yeye kakake na Said Fella. Akatuambia changeni hela niwapeleke kwa mkubwa naye da. Tukachanga hela kama 600,000 hivi. Tulipigwa zile tukaenda hadi Dar kule akapotea mitini. Akapotea hivyo watu tukarudi nyumbani tukaanza kujichanga tena mimi ndio nikaamua nianze kuingia studio nini nikaingia kwa Eli. Nikaachia ngoma moja fulani hivi inaitwa Sichoki. Sema sijaitambulisha hiyo ngoma.
Okay.
Lakini ipo YouTube inapatikana. Hapa mwezi wa 9 ndo nikaenda Dar. Kwa Sile mtu hatari nikaachia Singeli.
Okay.
Na Beka Joyo naogopa.
Sawa. Huyo mtu ambaye amesema yeye ndugu yake na Said Fella, yaani mazungumzo yao yalishia wapi? Mlikutana na Said Fella pia mtu mkubwa sana unajua. Yaani Fella mtu mkubwa kwenye game.
Yeah.
You know that, eh?
Yaani yule jamaa akapotelea hivi hivi tulivyoenda pale kwa Said Fella.
Yeah.
Tukaingia hadi studio pale tukaambiwa hapa hatumjui huyo mtu.
Hai.
Sema
Kwa mkao mnamuulizia. Yaani huyo mtu ambaye alikuwa anasema yeye ndugu yake na Said Fella, yeye alikuja Kilosa pia.
Yaani kule kulikuwa na mkutano fulani hivi. Alipokuja pale tulikuwa tuna performances. Akatukuta, tulimaliza performance yetu akatuita. Na akatupanga bwana mimi natafuta vipaji.
Okay.
Kwa hiyo akapendezewa na vipaji vyetu, tukaingia mkenge hivyo akatupiga hela tukaenda pale siku ya mwisho tunaenda, tunapigia simu, tukamwambia tunakuja tuko njiani. Akana kata kata sisi tukaforce kwenda.
Tukaenda.
Tulipoenda pale tunafika paa, tulipofika Mbezi, tunampigia simu anatuambia nipo Lindi. Niambia sasa inakuwaje? Niambia subiri kwanza nirudi, nyie geuzeni rudini Kilosa. Nikija nitawaambia. Sasa sisi tukafikiria tushafika Dar, turudi tena Kilosa inakuwaje hapa? Cha msingi twendeni tuulizie kwa Mkubwa Fella ndio wapi.
Yeah.
Tukaenda pale tukaulizia tukaulizia tukafika. Tukaenda pale tunaulizia tunaambiwa hizo habari sisi hatujui.
Mlikuwa na picha yake pia mngemuonyesha bwana picha yake hii hapa. Sura yake hii Okay.
Picha tulikuwa nazo. Tulivyoonyesha mtu akasema sisi hatumjui kabisa. Yaani hafahamiki.
Kwa jamaa kawapiga.
Akatupiga kitu.
Kama ngapi ngapi hivi? Mlikuwa wangapi na mlitoa kama ngapi ngapi?
Tulikuwa watu sita. Na maana tulitoa kila mtu laki. Baki sasa hizo hapo yani hizo ni special.
Kwa 600 brother. Come on man.
Na hapo haipo kwenye na nauli
Achana nyingine hizo yani hizo.
Kwa jumla kama ngapi? Yaani usituambie kiasi.
Zinaweza zikafika hata 800,000 hivi. Na maana jina la Said Fella limetutesa.
Kwa muda gani? Kwa muda gani yeye ametumia kuwapiga hizo fedha? Ilikuwa ni siku mbili tatu, mwezi, wiki au kwa muda gani ambao alitumia kutengeneza mazingira ya kupiga hizo fedha kutoka kwenu?
Yaani hapo ilikuwa kama miezi 3 tu hivi. Sababu tulionana, Yaani akatuambia tuandike ngoma kwanza ya kumsifia Said Fella.
Alikuwa anatengeneza muda wote huo.
Tukaandika pale.
Mmeandika wazee.
Simu kila mara tunapiga vipi bwana, tunapiga vipi? Akatupanga tukaenda pale. Ndio hivyo. Tukarudi. Atuelewe tukatoka saa 7 usiku kwanza tukatembea kwa miguu hadi hapo barabarani.
Noma sana.
Tunapanda gari, nafika Dar tunaambiwa hatumjui. Kesho yake tunageuka tena. Tena kwa miguu masaa 7 hadi nyumbani. Yaani
Noma. Kwa paka sasa imefikia wapi kati ya ninyi na huyo mshikaji?
Huyo mshikaji ya kwanza hatuelewi hadi yuko wapi hadi sasa hivi kwa sababu yani namba zake alitublock.
Namba zake zote hazipatikani.
Kila tukipiga hapatikani hapatikani, basi ikaishia hivyo.
Okay.
So kutokana na hiyo situation ambayo ilikukuta ukapoteza hela, ukapoteza muda na kila kitu, haikuwahi kukukata labda kustop music kwa muda kutokana na kwamba kama ulikuwa kwenye mkanganyiko hivi hela ndo zile zimeenda, alafu alitumia pia njia ya kipaji chako, haikuwahi kukukata kuacha kufanya muziki?
Hapana, kiasi fulani nilikata tamaa kidogo. Sasa nikasema mimi hapa kwa sababu kipaji changu hiki nimepewa na Mungu. Nikaamua tu ngoja niendelee kupambania. Ndio nikajichanga, nikaingia kwa heli nikarekodi hiyo ngoma 2019. Nikaachia hiyo ngoma, nikakaa kimya kidogo kutokana na mishemishe mtaani nini. Sasa mwaka huu ndo nimeamua tena kurudi tena kwenye muziki moja kwa moja.
Umejifunza nini kutokana na hicho ambacho kime happen for you kwenye game yako?
Yaani hapo nilichojifunza maana yake mtu atakikukatisha tamaa. Wewe simama kwenye misimamo yako, usikate tamaa. Pambana kila siku yani.
Kwa vikwazo lazima vitokee.
Lazima hiyo yani.
Na tangu 2019 nao 2022 ndio umeamua kuingia rasmi kwenye muziki. Kuna gap la muda mrefu sana. Sasa hivi ndio utakuwa huku moja kwa moja au uta release ngoma, utaiacha iende, utarudi tena kutulia tena, labda baada ya mwaka mmoja au muda fulani ndio uje tena?
Hapana, kazi zipo nyingi. Yaani hapo ikitoka hiyo kuna nyingine zipo kama mbili double zinakuja.
Okay.
Na maana inakuwa back to back yani.
Sawa, E Square.
Naam.
Amja nani? Huyo mwamba amja nani? Amjamfanyia nani?
Hamna, tukamwachia tu Mungu.
Umenielewa lakini? Ah, umenielewa?
Si wewe mwamba leo wa Said Fella?
Amjamfanyia nani?
Hamna.
Au umenielewa?
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Hatujafanya chochote. Tumemwacha tu.
Okay.
Tumemwacha.
Nikajua mkaamua kuweka kikao washikaji nini kwa sababu jamaa huyu asituchezee huyu.
Hamna, sio.